Mzee wangu.
Brother, bosi huyo.
Bosi yuko wapi?
Ngoja tusalimiane kwa karibu.
Matatizo yale, bosi anakaa bondeni.
Wewe dharau zako ndo zitakuponza. Karibu brother.
Nenda bwana.
Kweli.
Vijana habari za mambo vipi?
Safi, shikamoo.
Shikamoo.
Safi.
Marhaba.
Ah, pumzika kidogo. Maana kipengele cha kupandisha nacho.
Bwana, bwana. We! Mazoezi kama Mluguru. Waluguru kula na milima hatari.
Eh.
Lakini ni moja mazoezi. Hivi ndio inavyotakiwa. Vijana mnakaa sehemu moja mnabadilishana mawazo.
Ah, kweli.
Safi sana, mko vizuri mno.
Sawa sawa baba.
Hongereni sana vijana.
Asante, asante sana mzee wangu.
Nashukuru, asante.
Sasa vijana, kwanza nyinyi si wenyeji hapa?
Ah, sio wenyeji kitambo.
Vibaya mno, vibaya mno.
Yaani kabla ile bonde
Nyinyi wenyeji.
Wenyeji.
alijawa hapa sisi tulikuwepo.
Si ulikuwepo hapo.
Umeona eh?
Eh.
Sasa tusije cha muomba jambi, sawa?
Eh.
Jamani, hapa nilipo mtoto nina njaa.
Mm.
Yaani naumwa njaa kishenzi na njaa sio masiara. Ombia chochote kile kuliko njaa.
Njaa impendezi mtu.
Na mimi hela ninayo lazima nifanye mpango wa kula.
Ah, pesa unayo kumbe.
Kama kawaida.
Kumbe pesa unaye.
Hapo sawa.
Isipokuwa sasa nataka mnitafutie hoteli moja nzuri sana kwa mama ntilie ambaye anajua kupika wali maharage, wali nyama, wali wa nazi uliokolea nazi. Mimi Mzaramo.
Mzee kwanza yaani ulivyosema unataka chakula kilichonyooka, mimi nikasikia kutekenywa.
Ubwabwa ama nipate sembe na nyama choma.
Mama Mudi.
Mama Mudi huyo.
Mama Mudi ubwabwa wake umenyooka. Yule mwanamke si aliumbwa, si alizaliwa.
Wapi dogo wewe, sio kwa Mama Mudi. Habari ya mjini sasa hivi kwa Mama Swale. Wale kwenda shule wenye vitamini kwa Mama One. Huyo Mama One sio mtu mzuri.
Ukipata samaki na dona mwanangu.
Tatizo huko mimi sijawahi kula kumbe.
Bwana wewe. Sasa inabidi usiwe kurupuka tu.
Sasa basi ni hivi. Sasa vijana wangu mnaongea sana. Kwanza niwaulize swali, mmekula?
Ah, sasa bado hatujala mzee wangu.
Tule wapi mzee wangu? Tuna siku mbili hatujala.
Sasa mpaka saizi hamjala, mnangoja nini?
Ah.
Sio sasa hivi, tuna siku mbili hatujala.
Siku mbili.
Hatujala, wewe unaona toa asili wewe.
Kwani mficha uchi hazai.
Vitu vingine na wewe ufikiri.
Kweli.
Ila kweli.
Haya, mnapendelea chakula gani?
Ah, mimi chipsi mayai, mishikaki hata miwili, usisahau soda ya baridi.
Hapo sawa. Hapo safi sana kula.
Utakulaje chipsi wewe mwanaume wewe? Acha ushamba wewe.
Na wewe bwana mdogo.
Eh bwana, kwa mimi mzee wangu mimi rasta.
Kila mtu ana chaguo lake
Kila mtu anachagua lake, lakini huyu sio chaguo zuri. Mimi bwana kama lasi. Lasi hujua alinyama. Sheria ya ulasi alinyama. Mimi nipate dona na samaki kwa Mama One.
Hey. Sawa, wewe chipsi kuku mayai.
Sasa marasta wanakula samaki.
Ah, tusilumbane. Wewe chipsi kuku mayai.
Chipsi kuku mayai na soda baridi.
Wewe bwana mkubwa anataka dona.
Dona na samaki kwa Mama One.
Safi sana.
Mm.
Ngoja ninyanyuke sasa. Ni hivi.
Eh, mzee.
Kula ni muhimu sana.
Sana, sana.
Ni kweli sana sana.
Usipokula ndugu zangu utapata vidonda vya tumbo.
Mimi namwambiaga huyo.
Na unaweza kaparalyze.
Yaani zile something za tumbo, na unapata na matoses, yani mafindofindo.
Eh.
Ndo maana yake.
Ah, ndio.
Mwanamume hasifiwi mapenzi, anasifiwa kula.
Kula.
Umeelewa eh?
Ana akili nyingi kweli.
Ana akili sana.
Tumeelewana?
Mm.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo fanyeni mpango, sio mnakaa bila kula, nendeni mkale sasa hivi. Nendeni mkale. Sio mnakaa kama mtapata matatizo.
Twende tukale kwa pesa yenyewe kwa wapi sasa?
Mwende mkale pesa hiyo vipi? Nendeni mkale.
Kwa hela gani sasa tunaenda kula we mzee?
Mnakaa bila kula, nendeni mkale, sio mnapiga dibaji tu, kuleni.
Sawa tunapenda kula kwa pesa iko wapi tunaenda kula na nini? Eti ndugu yangu.
Utajua mwenyewe hiyo pesa, utajua mwenyewe.
Rasi. Unajua mzee wakati anatokea kule mimi nakuona kabisa huyu mlemavu wa miguu. Sasa alivyokuja kukaa hapa nimegundua kumbe na akili na mlemavu pia akili.
Unakumbuka nilikwambia uliniambia eti bosi, bosi nikwambia bosi uko wapi matatizo bosi tajiri anakaa bondeni. Unakumbuka nilikwambia kauli hiyo?
Muone, muone mwendo wake. Unaweza kusema naanguka sasa hivi. Muone, muone, muone.
Miguu kangu chilo muone. Ah, ongea wewe kiasi, nikiongea mimi mwogo naonekana mchungu. Miguu kangu chilo, mwangalie yule.
Na wewe mkubwa mzima una hela vipi ndugu yangu? Mimi mdogo. Unaweza kusema mimi mdogo, wewe jitu zima na rasta juu.
Hizo dharau hizo dharau.